Hii ni Wasafi Media na mimi ni Shalom Robert kutoka Iringa wilayani Mufindi. Diwani wa kata ya Changarawe kupitia Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Mafinga mjini Lazaro Sanga amewashonia sare za chama mabalozi 49 wa kata hiyo zenye thamani ya shilingi 680,000. Sanga amesema kilichompelekea kuwashonia sare mabalozi hao ni kiapo alichokiapa wakati anakabidhiwa kata na maelekezo ya chama kwamba kama madiwani wana wajibu wa kukilea chama kuanzia kwenye mashina.
Kweli katika tukio hili kilichonisukuma hasa kabisa, kwa sababu tangia siku zile ambazo tunaapishwa na tunakabidhiwa mikononi mwa chama kwamba jamani, nyinyi kama mmetoka kwenye Chama cha Mapinduzi na tunawaombeni kama madiwani wote mkalee chama. Kwa hiyo hilo mimi nilizingatia pakubwa sana kwamba kumbe tunahitajika tulee pia chama ili chama kisiweze kubomoka, kiweze kujijenga. Cha kwanza kabisa nilivyofika kwenye kata yangu niliangalia ni tawi gani ambalo lina mapungufu, halina ofisi, halina nini. Kwa hiyo nilijitahidi kwanza, nilitafuta kiwanja nikanunua, nikakabidhi tawi moja la Igawa la Chogo ambalo niwakabidhi kiwanja ambacho nilinunua, nikawakabidhi ili waweze kujenga ofisi ya chama. Kilichonifanya nitengeneze sare ni kwa kwanza na mambo mawili ambayo yalinipa shida. Nilijisikia vibaya kwa sababu kwanza mabalozi hawana ruzuku yote ile ambayo wanapata na kazi wanazozifanya ni kubwa sana. Kwa hiyo niliwaza nikaona hawa mabalozi kwa nini nisiweze kuwatunuku kwa kuwapa angalau hii sare, wakati tukiwa tuna mikutano yetu wote tukawa kwenye sare moja.
Kwa upande wake, katibu wa CCM kata ya Changarawe Festo Kikwakala amesema ni faraja kubwa kwa mabalozi kuona sasa wanathaminika, kwani kwa kitendo cha kuwashonea sare ana hakika mori ya utendaji kazi itaongezeka.
Kilio kile walivyokisema mabalozi, Mheshimiwa diwani alikibeba, akaahidi kwamba ataliangalia katika kadiri ya uchumi wake utakavyokuwa. Lakini wengi walijua ni ahadi ya uongo kama tulivyozoea wanasiasa. Lakini kwa awamu hii ya serikali ya awamu ya sita, nadhani Mheshimiwa diwani ndugu Lazaro Sanga amekuwa ni diwani wa pekee na ni wa aina yake, kwa sababu wengi walifikiri ni ahadi kama waliozoea viongozi waliopita, lakini diwani wetu kwa kweli ni mcha Mungu, ni mwelewa, ametekeleza leo na mabalozi wote wamepata uniform na wamefurahi sana. Kwa hiyo mimi kama katibu wa Chama cha Mapinduzi ninajiona kwenye awamu hii ninafanya kazi katika mazingira mazuri, kwa sababu Mheshimiwa diwani kila tunachomlilia anatekeleza.
Akizungumza kwa niaba ya mabalozi hao, Naja Sanga amesema tukio hilo ni la kihistoria kuwahi kutokea katika kata hiyo, hivyo amempongeza diwani huyo na kuahidi kutoa ushirikiano sanjari na kukilinda chama katika maeneo yao ya kazi.
Tunayo kila sababu ya kumpongeza mheshimiwa wetu diwani. Haijawahi kutokea hii, kwetu ni historia. Kitupatia shilingi 10,000, kama angelitupa pesa tungelisahau, lakini kila tunapovaa ile vazi tutakuwa tunakumbuka wema alioacha kwetu, alama aliyoiacha kwetu. Hii ni alama ambayo mheshimiwa tutakukumbuka kesho na kesho kutwa. Mungu akubariki sana, na naomba niseme kwa niaba ya wajumbe hawa, hata kama wengine watasema, mimi niseme Mungu akubariki sana.